Serving you?
No, it's okay.
No, it's okay.
Nyamazeni msikie. Na raundi si mchezo. Wanatusikia? Ama hatusikii? Kitu ya kwanza. Tunataka serikali ifanye. Itoe huyu mama hapa. Ninaomba sana. Na tuko na mama wanaweza fanya kazi vizuri. Walinde wasichana wetu.
Okay, thank you, thank you. Thank you.
Sasa hatuwezi hata ingia hapa. Alikuja hapa. Alikuja
Haina huruma. Na mtoto nimebeba hana haki. Na mtoto nimebeba hana haki. Na mtoto nimebeba hana haki. Hana haki kabisa.
How does putting short clothes ina affect aje kurepiwa? Ati umevaa nguo fupi umerepiwa.
Mindless my choice.
Huyu mtoto mwenye ako hapa alikuwa amevaa nguo fupi.
Stop! Rape! Investigation! Hadi lini?
We are saying
We cannot see not to be raped.
We are saying Rape.
Stop! That whoever forsake them should face the consequences.
Mko hapa tunakubali, manake sisi pia ni wazazi. Mimi ni police officer na pia mimi ni mzazi, na hii jambo ni jambo ambalo liko na uchungu hata pia kwetu, despite ya kwamba sisi ni police officers. So nataka muangalie kwamba hili ni jambo ambalo linatuhusu sisi wote, si sawa sawa namna hiyo? Ya maana hapa na tunakubali lazima mpitishe ujumbe sawa sawa. Number 2, kuna investigations. Kuna mtu amesema investigations hapa, na ningetaka nimwambia kwamba investigation this time ni kwamba the best minds, the best detectives wamepewa hili jukumu kuhakikisha kwamba tumepata suluhu. Tumepata nini? Suluhu. Manake hata tukiprotest, hata tukifanya nini na kuwa kwamba inakaa kama nothing is happening, that would be very wrong. Tuko pamoja hapo? So the issue ya kwamba lazima mpitishe ujumbe, lazima msikike, hiyo ni fundamental, it's your fundamental right. Ni kitu ambayo hakika mnakuwa assured about, na mkishapitisha ujumbe tutachukua yule ujumbe, tutachukua and then tutapitisha mahali ambayo inatakikana. But sio kupitisha ujumbe peke yake, right? Lazima haya mambo yaandamane pia. Tunasema ya kwamba hili swala lazima liangaziwe kabisa. Ya? Wazungu wanasema Root and branch inquiry kwa hii maneno. Maanake sio branch peke yake. Ya? Tunaingia mpaka wapi? Kwa mizizi yenyewe. Tunapatana hapo? Ya? This is a matter ambayo imepewa probably the best people. Wajaribu watatue, wajaribu wa tathmini na tuweze kujua ukweli wa hii mambo ni vipi. Mkisema kwamba msichana au sijui kuna evidence imepotea, hapana. Nataka kuambia kwamba na nitamhakikishia mbele ya media na mbele ya nyinyi protesters ya kwamba hili si swala ambalo linachukuliwa hivi hivi. Sawa sawa. Na ni swala ambalo linachukuliwa investigation ya hii kitendo imetendeka, na pia tuangalie ni wapi kuna gaps tukija maneno ya nini ya usalama. Ila siku nyingine tulisema ya kwamba tumetembea kwa hii shule na tukaona ya kwamba hakika kuna security. Kuna security wa kutosha, numbers. Sawa sawa. Kwa hivyo swali itakuwa ni kwamba vipi kuna security na wale security hakika wanafanya ile kitu ambayo wameajiriwa kufanya, right? Ndio tunasema kwamba lazima tuende sio kwa matawi peke yake. Tuingie mpaka wapi? Tuingie mpaka kwa mizizi, ya roots and what? Branch. Sawa sawa. So tungetaka kusema kwamba lazima mpitishe ujumbe. Ujumbe mkishapokelewa sawa sawa, ujumbe lazima upitishwe, na ni haki yenu ya kujua kwamba hakika kuna kitu ambacho inatendeka baada ya hapo. Wale detectives wako hapa ndani, mimi naenda kuwa join saa hizi tujue pia wanaendelea vipi. Lakini wale protesters mko hapa, nataka kuambia kwamba hakika hikaka hili ni swala ambalo si business as usual. Nafikiri tunasikizana kwa hiyo.
Na investigation ikifanyika, tunataka kukuambiwa ni nini ilifanyika.
Yes. Yes.
Ni security, kama unasema security wako wa kutosha. Sasa hiyo au msichana alirepiwa, saa zile alikuwa anarepiwa, au security unasema wanatosha, walikuwa wapi? Number 2, hiyo vile unaenda kujoin hao watu hapo ndani. Vile mtaongea, vile mtazungumza, vile mtapeleka evidences huko kwa lab. Sisi wa Kenya tunataka kujua ni nini ili happen. How, juu tunasikia mara ni wanaume watano, mara ni watatu, mara ni wangapi. Rape is rape, hata kama alirepiwa na wanaume watano. Sisi tunataka kuambiwa, we want to be informed. We have a right to information. Na ndio tunakwambia please make sure and ensure that information ambayo mnatengeneza huko ndani inafanya nini? Isikuwe kama investigation ya NYS chini, investigation for corruption chini, investigation ya moto chini.
Chini. Moto chini. Chini.
Hii investigation ya rape, we want information. We want to know what exactly happened because you've said security wako. Thank you very much.
The other concern we